Yes. Habari yako?
Salama, sasa hizi?
Njema tu. Karibu sana.
Asante.
Mbona ulikuwa unagonga hapo? Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida na mshua, sijui ndio wewe.
Huyo mshua ulishawahi kumuona popote?
Hapana.
Sasa kama hapana, kwa nini umekuja kumuulizia hapa?
Nimeelekezwa tu huko nikaambiwa kwamba anapatikana hapa.
Oh. Unaweza kuniambia shida yako ni nini?
Nilikuwa shida naye private, kama sio wewe naondoka.
Binti, wewe ulishasema kwamba mpaka unafika hapa ushaelekezwa na watu kwamba hapa ndo kwa mshua. Changamka, ongea kama mtoto wa kike. Una shida gani na huyo mshua?
Sawa. Mi nimesikia kwamba huyo mshua akikutana na mwanamke kimwili anampatia pesa.
Ipo hivyo. Lakini sasa ina maana wewe umekuja kwa ajili ya hilo jambo kwamba ufanye ngono na mshua na upate pesa?
Ndio.
Okay. Ulikuwa na shida ya pesa kiasi gani?
300,000.
300,000 pesa ndogo kabisa kwa mshua. Kwa upo tayari kufanya ngono kwa ajili ya hiyo 300,000?
Ndio, nipo tayari kufanya ngono kwa sababu ya 300,000.
Una shanga?
Ndio, shanga ninazo.
Zisije zikawa nyingi za kuboa, kwa sababu mimi nina vinyoleo kwenye mwili wangu. Sio wakati tunaendelea na tendo vinyoleo vyangu vinaenda kunasa kwenye shanga zako, huwa naumia. Kwa hiyo hakikisha zinakuwa tatu au mbili tu, sawa?
Ndio.
Hakuja na mtu yote hapa?
Nilikuja peke yangu.
Karibu sana, ila uvumilie mengi. Vipi? Unafahamiana naye?
Hapana.
Basi tuondoke, mimi ndio maana sipendangi tusimame maeneo kama haya.
Sawa.
Mama, ile surprise nilikwambia nitakuletea ndio hii hapa. Huyu hapa ndio yule mtu ambaye ulikuwa unatamani kumwona kwa muda mrefu.
Habari zake uliishia kuzisikia tu kwenye masikio yako, ila hukubahatika kumwona. Ndio leo nimeamua nikuletee ili uweze kukutana naye. Huyu hapa anaitwa Mshua, ndio mume wangu kipenzi.
Huyu ndio Mshua?
Eh, mama.
Mama, shikamoo.
Wewe kijana wewe. Yaani laiti ungekuwa unajua jinsi unavyonikera wewe. Wewe kufanya ujinga wako huko. Unakwenda kuelekeza watu wanakuja hapa nyumbani kuuliza kwamba eti hapa ndiko kwa mama Mshua. Mimi naweza kuzaa kingedere kama wewe.
Mama, jamani mama, jamani mama, nini lakini?
Na kwa nini umeletea huyu mtu nyumbani kwangu?
Ah, mama.
Sitaki hata kumuona kwenye macho yangu. Tena ukome siku nyingine.
Mama basi kaa basi, ongea ukikaa ukiwa umekaa chini. Kwa nini lakini hivyo?
Bwana natia hasira huyu. Yaani mimi mtaani huko nimechafuliwa jina langu kwa ajili ya huyu mkubwa huyu. Yaani uovu wako wewe unamfananisha na mwanangu. Mtoto wangu ana tabia kama za kwako. Kwanza nikuulize, wewe una wazazi? Una wazazi nakuuliza? Unamwangalia huyu, huyu ndio nimemuuliza huyu. Nakuuliza wewe, una wazazi? Amekuwa bubu mmeo, haongei.
Mama jamani. Sasa ndo nini hivyo? Eh? Ina maana mama unataka unifanye mimi nijute kwa nini nimemleta mume wangu hapa nyumbani kwako? Si wewe ndio uliniahidi kwamba nimlete ili uweze kumfahamu uongee naye, na ulisema kwamba utamsamehe endapo utamuona. Sasa mbona nimekuletea alafu unaanza kuamsha mengine tena mamangu, ndo nini hivyo?
Lazima niamshe mengine. Huyu ni takataka. Huyu anakuja kunichafua mimi, sipendi mimi tabia zake anazonifanyia. Eti jina la Mshua. Ina maana mwanangu mimi anaitwa Mshua?
Ila mama, mbona nilikuahidi kwamba nikikaa na mume wangu nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa, na nilikwambia kabisa naomba umpe muda. Hizi tabia ambazo anazifanya, haya mambo ambayo anafanya ya ajabu ya kuharibia maisha watoto wa watu na kutembea na wake za watu na kukupa wewe sifa mbaya, niweze kumstopisha aweze kuacha. Si unaona sasa hivi kwanza hata mtaa wenyewe umetulia, mimi sisikii hata kesi yoyote mamangu. Kwa hiyo mama, mimi na imani atakuwa kajirekebisha. Naomba tu utulize huo moyo wako, punguza hizo hasira zako. Hebu naomba umpe mume wangu nafasi nyingine. Huyu ni kama mtoto wako eti.
Wa kumsamehe huyu mbwa huyu. Huyu ngedere huyu. Muangalie kwanza limekaa pale pole. Kama lipaka lenye mawazo. Linaifanya lina hekima. Pusi wewe. Tena siku nyingine ukome mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Usiletee takataka yako hii. Kwani wewe unaona raha gani kuzini watoto wa watu huko? Wanafunzi watoto wadogo sawa sawa na mdogo wako, unakwenda kumpa ujauzito. Huoni aibu? Eh? Huyu tabia yake unamtetea kwamba ataacha tabia yake. Huyu haachi. Mwenye tabia yake haachi. Tabia inakuwa kama pembe la ng'ombe lipo tu hivi, limesimama. Na kinachoniuma mimi zaidi, tabia zake huyu zinaenda mpaka kwa mwanangu. Mwanangu ana tabia za chafu, ana tabia za kishenzi. We kijana wewe, wewe niangalie hivyo hivyo na mijicho yako hiyo. Panya wewe.
Basi sawa mama, mimi nashukuru sana. Naomba tuende. Twende mume wangu. Hivi unajua Mshua, mimi sikuelewi wewe. Maana tangu tunatoka kwa yule mama ni unabwabwaja tu unalalamika tu, afu hata sijui chanzo nini cha ulalamikaji wako.
Katika hili huwezi kunielewa kwa chochote. Tena naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo na sasa hivi sitaki unipeleke tena kwa watu wenye masimango na midomo ya malalamiko kama yule. Mama mtu mzima anaongea kama cherehani yule. Kweli sitaki.
Kwa hiyo unajizima data sio? Yaani unajisahau kabisa kama upo kwenye ajira yako. Wewe hii ni kazi kwako na ndio maana unakubali kupokea pesa. Kwa hiyo basi kama ulivyokuwa mwepesi wewe kunyanyua mikono yako hivi na kupokea pesa za watu, basi ndio uwe mwepesi hivyo hivyo kukubali lawama na kero za aina yoyote ile ambazo zinakuja kwako. Sio unanielewa vizuri?
Nisikilize Aisha. Ninakuheshimu sana. Wewe pamoja na Mshua, ndio maana nimekubali kuifanya kazi yenu. Na kazi yangu mimi ni kuigiza kwa mabinti wadogo wadogo, sio kwa mama kama yule. Yule mama anakwenda kuigiza nini kwake yule mimi? Kwa hiyo uliona raha mimi navyobezwa, navyotukanwa, si ndio?
Hivi wewe Mshua feki unajisaulisha eh? Kumbuka hapo upo kazini. Na kama umeweza kupokea hela za Mshua au hela za kwangu, kuwe na majukumu pia unatakiwa uyabebe.
Kwa hiyo unatakiwa kukabiliana na lolote lile lililopo na lijalo pia, iwe kupigwa vichwa, iwe kutiwa masingi, iwe kutiwa vidole, vyote ni haki yako, kwa sababu ni mwepesi kupokea pesa, ina maana upo kwenye ajira yako. Kwa hiyo sijui umenielewa hapo.
Mjinga nini wewe? Yaani mimi nikubali kwenda kubezwa, nikubali kwenda kutiwa vidole kwa sababu ya kuigiza? Kumbuka mimi naigiza maisha ya mtu, usijisaulishe. Na kuna kuelekea hii kazi mimi itakwenda kunishinda.
Sasa unaenda wapi wewe? Na watu wengine bwana, akili zao. Sasa kilichomkasirisha hapa ni nini? Mbona mimi nimeongea vitu vya kawaida tu. Usikute hata limemaanisha kitu kingine kabisa alivyokuwa na akili.
Nambende ndugu yangu.
Naam.
Samahani kwa kukusimamisha ghafla, lakini yapo mambo machache sana ambayo nilitamani tuyazungumze.
Nakusikiliza.
Hivi kwa jinsi ambavyo unaiona ndoa yako, unahisi iko salama kweli?
Bwana Jagwa, mimi ndoa yangu nahisi iko salama kwa sababu mke wangu ninampenda, lakini pia sio kumpenda tu, ninamwamini.
Na vipi, umeshafanya uchunguzi kujua ukaribu uliopo baina ya mke wako wewe na pamoja na Mshua? Unautambua ama unaufahamu?
Hilo Jagwa ndio ananiambia. Huyo Mshua na mke wangu wala sijui mienendo yao, kwa sababu sijahisi chochote kuhusu mke wangu. Naona tunaishi vizuri na namwamini. Sasa kama kuna kwa taarifa ya mke wangu na Mshua, wewe ndio unanipa sasa hivi.
Unataka kuniambia kwamba wewe ni aina ya wale wanaume ambao mnaamini kwamba mwanamke ukishamuoa mnakuwa mwili mmoja, hali ya kuwa haiko hivyo?
Jagwa, mimi ni kweli kitu hicho tunaambia wewe, mimi nitafanya utafiti kwa mke wangu kwamba mke wangu ana mwenendo gani na Mshua.
Lakini unaamini ule usemi unaosema tusiwaamini wanawake kwa 100%? Ama wewe ndio yule mwanaume ambaye unamwamini mke wako kwa kila kitu kwa sababu tu kuna semi ambayo inasema mwanamke ukishamuoa ni mwili mmoja?
Jagwa, nimesema hivi, taarifa ulionipa ndio unanipa sasa hivi. Jagwa, nimekusikiliza na nimekuelewa. Nitachokifanya, nitafanya utafiti kwa mke wangu, mienendo yake na Mshua. Huyo Mshua na mke wangu nitajua kila kinachoendelea, ila nikibaini kwamba sijapata uhakika ambao wewe unaniambia, Jagwa, nashuka na wewe.
Sawa kaka, ya kupasa ufanye hivyo upesi na mapema sana ili uweze kuinusuru ndoa yako.
Sawa, ila kama nilivyokuahidi, ikionekana mke wangu namsingizia, nashusha na wewe. Mke wangu, taarifa hizo nazo nataka nipate uthibitisho kutoka kwa mwenyewe. Nasikia kwamba umeanza mahusiano na mwanaume mwingine. Kama kweli umeanza mahusiano, naomba uniambie ili nijirekebishe. Wenda sikufikishi au sikukuni kama vile unavyohitaji wewe. Sasa nataka uniambie hili jambo lina ukweli kiasi gani?
Mume wangu, taarifa hizo amekupa nani?
Yaani usitaki kujua ni nani ameniambia. Ni wewe kuniambia mimi. Lina ukweli kiasi gani? Na sio kutaka kujua nani ameniambia.
Mume wangu, ninachojua hizo taarifa lazima amekupa mwanamke au mwanaume. Kama amekupa mwanamke, huyo mwanamke anataka tu kunivuruga mimi na wewe. Fanya tu ndani tuwe tunaelewana, tugombane. Alafu kama ni mwanaume, huyo mwanaume lazima atakuwa ananitaka. Wewe ukiniacha anichukue yeye. Sasa niambie ukweli. Katika hizo jinsia mbili nilizotaja, nani amekupa hizo taarifa?
Hizo taarifa bila kutafuna tafuna maneno na bila kupepesa pepesa macho, alionieleza Jagwa.
Jagwa?
Yes. Sasa eti mke wangu.
Kwa hiyo ndo hivyo, ninachokihitaji kutoka kwako, uachane na Mshua haraka iwezekanavyo kabla hajaja kujiri mengine.
Unaniambia hivyo ukiwa kama nani kwa Mshua? Au wewe nani yake mpaka uanze kuniambia kwamba niachane na Mshua?
Hebu acha kunichekesha basi. Kwa hiyo, yani wewe una date na Mshua, alafu humjui Aisha ni nani? Anyway, sitaki niongee sana. Point yangu ni moja tu. Ninachokihitaji kutoka kwako, uachane na Mshua haraka iwezekanavyo. Maana hujui ni nguvu gani nimeitumia mpaka ili jambo kufikia hapa lilipo. Mshua sasa hivi anataka kufunga ndoa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo naomba usiniharibie plani zangu. Maana nitakuja kukufanya kitu kibaya hujawahi kuona. Achana na Mshua. Sasa hivi Mshua anatakiwa ajitulize kujiandaa kwa ajili ya ndoa yake. Sijui umeelewa vizuri hapo.
Itaenda kuoa. Si aoe? Au umesikia kwamba akioa yeye sisi wengine hatupiti naye? Au hiyo ndoa ndo inaenda kwa kwazo kwa Mshua? Sikiliza madam, nikwambie. Mimi mwenyewe mke wa mtu. Kwa hiyo kama huyo Mshua anaoa, acha aoe tu. Sio ndo ya mitume ile kwamba hawezi kuchiti. Hapana. Alafu mbona hajaribika kitu hapo? Mume wa mtu, mke wa mtu. Mimi naweza kumchiti mume wangu. Mshua ni nani asimchiti mke wake? Yeye aoe tu. Lakini mimi lazima nipite naye kisela.
Vizuri sana, nimeipenda hiyo. Unaonekana unajiamini sana binti eh? Nahisi haujui unadili na nani. Sasa sikia nikwambie. Kwa hiki ambacho nakukataza ukikifanya, my dear, umeanzisha vita na mimi. Sikufichi yani. Siwezi nikatumia nguvu yangu kubwa kuplani mipango yangu, alafu mtu mmoja kama uje uniharibie. Nitakufanya hamna.
Ni sawa, lakini ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji Huyo
ana vituko. Ona sasa anavyofanya.